Hayupo wa kunizuia kufanya kazi hapa na hajazaliwa, na sitakuwa tayari kumsikiliza mtu yoyote ambaye atataka kunikwamisha kwenye kuhangaika na shida za watu. Maana kuna wengine wanatangaza eti kwamba watamweka mbunge ndani. Mie hivi unamweka mbunge ndani kwa kipi na kwa sababu gani? Bado vita ni kubwa. Zamani tulikuwa tunapigana vita na wapinzani, sasa hivi tunapigana vita na wana viongozi wenzetu ambao kazi yao ni kuhakikisha mbunge wa jimbo hafanyi kazi yoyote, kitu ambacho mimi naapa kwa Mungu siwezi kukubali. Hizi ziara ambazo nilikuwa nafanya juzi tu hapa, ukifuatilia utaona miongoni mwa viongozi wa wilaya na mkoa wamekuwa wanawakataza wataalamu wasiende kwenye ziara ya mbunge. Lakini nashukuru Mungu, wataalamu kutoka mamlaka ya maji AUSA walishiriki kwenye ziara pamoja na vikwazo vingi walivyokuwa wanapatiwa. Wataalamu kutoka TANESCO walishiriki pamoja na vikwazo vyote. Wataalamu kutoka TARURA pia walishiriki. Lakini wako baadhi ya wataalamu kutoka jiji la Arusha. Kuna kipindi tulikuwa tunafanya ziara, tulikuwa kwenye kata ya Telat na mheshimiwa diwani wa Telat yuko pale. Tupo kwenye mkutano na wananchi, mkutano wa hadhara. Mkurugenzi wa halmashauri anawapigia wataalamu waondoke kwenye mkutano wa mbunge ambao wanasikiliza kero za watu. Hayo mambo yanakwamisha juhudi za kuhangaika na shida za watu. Nataka niwaambie, katika watu ambao ni wavumilivu, mimi ni mvumilivu sana. Mkiangalia safari yangu ya kugombea ubunge, mkiangalia vita nilizopigwa, mkiangalia mpaka hatua ya uteuzi niliyofikia, bila Mungu na Rais Magufuli, mimi leo nisingefika hapa leo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu kumshukuru sana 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 Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Kwangu amekuwa ni zaidi ya mwenyekiti wa chama, amekuwa ni zaidi ya mzazi, amekuwa ni zaidi ya rais. Mambo aliyonitendea sitayasahau kwenye maisha yangu. Maana vita ilikuwa kila kona, fitina zilikuwa kila kona, lakini Rais Magufuli alisimama na mimi.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, said up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.